Karibuni sana katika Bible Study. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mpo salama? Asante. Si mmesalimiana? Mimi naomba tuende kwa neno la Mungu. Asante Baba Chengo. Pastor Benjamin, karibu leo kwa Bible Study. Kila mmoja wenu karibuni sana kwa Bible Study. Father, once again, I had prayed, but I feel in my heart that I should commit myself once again before you. Now I'm standing at the altar. I need your guidance, Holy Spirit of God, who dwells in me. Use me as a vessel and bless your people. We thank you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Wiki mbili zilizopita nilianza kufundisha juu ya wokovu kamili, True salvation. Wokovu kamili ambao unapatikana katika kitabu cha Warumi mlango wa 12. Labda mtu aseme sasa unataka kuniambia chapter 12 of Romans hiyo ndio inaeleza habari ya wokovu. Hakuna kitabu chengine na hakuna maandiko mengine ambayo yanaeleza habari ya wokovu. Niruhusu niseme hivi, maandiko ni mengi yanayoeleza habari ya wokovu wa kweli, lakini collectively kile kinachopatikana katika Warumi mlango wa 12, yule anayefuatilia vizuri every Wednesday anakuja hapa, huyo mtu atakuja kukubaliana na mimi, wokovu uko hapa. Na ukikosa kile kilicho ndani hapa ya Romans chapter 12, then sijui, maana kilicho ndani ya Romans 12 utakuta kiko katika vitabu vile vingine vyote, Waefeso, Wakolosai, hasa juu ya tabia ya mwanadamu na vitu vile tunastahili kuvifanya na vitu vile hatustahili kufanyia wengine na vile watu hawastahili kutufanyia. Na hasa ninapoanza habari ya maabudu, unajua hatuji kanisani kwa kitu kimoja. Hatuji kanisani kwa kutoa sadaka, wala hatuji kanisani kwa kuabudu peke yake, wala hatuji kanisani kwa kusifu peke yake, wala hatuji kanisani kwa kuhubiriwa peke yake, wala hatuji kanisani kwa kufundishwa peke yake. It's a combination. Na ndio unaona watu wakianza kulemea mrengo mmoja, unaambiwa hawa wameingia katika itikadi fulani. Lakini katika yote, unapoona mtu anaabudu, cha kwanza ni kuabudu. We come here to worship. Na ndio Paulo ameanza na kuabudu. Anasema ninawasihi kwa huruma zake Mungu, muitoe miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai. Hivyo ndivyo anavyoanza. Kwa hivyo Paulo anaanza kuandika barua yake katika chapter hii 12, anauliza habari ya watakatifu wa Bwana wawe ni watu ambao wanaweza kuabudu na kuitoa miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Yaani wamevua mtu wa kale, wamevaa mtu mpya. Katika huyo mtu mpya, katika hayo mawazo mapya, wamwabudu Mungu wakiwa katika hali hiyo. Hivyo kuwa hai ni ule upya, yule mtu wa ndani awe hana matendo ya kale, ni mpya, dhabihu iliyo hai tena takatifu. Meaning ni katika utakatifu, maabudu yaliyo na utakatifu. Sema amen kidogo. Last Wednesday tulitackle juu ya Galatians chapter 5. Hebu twende hapo. Galatians, matendo yale Matendo yale ya mwili. Kitu muhimu sana tulidiscuss last Wednesday ni juu ya mwili kupigana na roho na roho kupigana na mwili. Hata roho asifanye, hata mwanadamu asifanye yale anayotaka kufanya. That was the most important thing ambacho nilifundisha last Wednesday. Verse 16. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Watu wa Mungu, haya maandiko ni muhimu sana. Mara nyingine mimi nasikia mafundisho mengi tofauti. Na mtusamehe sisi wachungaji tuna mafundisho mengi tofauti. Juzi kasikia mwingine akisema hata haina haja kukemea pepo, haina haja kusema kuomba nipe Bwana, naomba hiki, naomba hiki. Sema hapana, we mshukuru Mungu, maana Yesu alimaliza kila kitu. Nikanyamaza. Mbona tena Wafilipi inaongea? Mbona tena maandiko yaongee tena kwetu? Juu ya tusijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kusali na kuomba na kushukuru haja zetu zijulikane na Bwana. Haya ni mambo matatu pale yanatakikana kufanya katika kusali, katika kuomba na kushukuru. Three things to be done. Huwezi kufundisha watu wa Mungu kwamba nyinyi shukuruni tu, msisali na msiombe. Kuna mahali wale watu wa Mungu utakuwa na wakengeusha, wanaenda mahali ambapo si. Na kwa sababu gani nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu kuomba kuna sehemu yake, kusali kuna sehemu yake, kushukuru kuna sehemu yake. Unapoomba aina hizi tatu za maombi, unadili na sehemu hii ambayo mwili hushindana na roho. Mwili una tabia zake za kushindana na roho, naye roho anashindana na mwili. Sasa huyu roho ili akamilike, ni hatua hizi tatu wewe uzichukue. Mahali pa kukemea ukemee, mahali pa kushukuru ushukuru, mahali pa sala kuombea wengine usali. Usipofanya hivyo, kuna mahali utalemewa, kuna mahali utashindwa, kuna mahali roho atashindwa. Roho huyu, sijui nielezeje jamani. Mungu atusaidie. Unajua kila kitu kina kanuni zake. Juzi nilikuwa nafunza mahali pengine, nikawaambia hivi, nilikuwa nafundisha habari ya purpose driven life, maisha mwanadamu anayoishi akiwa na makusudi. Kwa hivyo maisha ambayo mwanadamu anaishi akiwa na makusudi huwa yana vitu vyake, yana kanuni zake. Nataka nitoe huo mfano ndio uelewe vizuri, ili kwamba ukikosea kanuni ya roho, roho atashindwa na mwili, maana wao wanashindana. Na ni mpaka wewe na mimi tuishi tukijua roho anapigana na mwili. Mwili kuna vitu hautaki sisi tufanye vya rohoni. Kwa hivyo roho naye ili akamilike, kuna kanuni za roho, na roho akikosewa anakuwa mdhaifu, na akiwa mdhaifu sasa mwili unamshinda. Sema nini kidogo? Nikawaambia for a car to start, gari ili yaanze pasta, ile Kwanza iwe na mafuta. Gari mpaka iwe na mafuta. Pasa hata kama haina mafuta, ufunguo unao na injini ipo, hiyo utaisikia. Wewe unahitaji gari hilo liwe na mafuta, engine, accelerator, na hata bila hiyo accelerator, engine, mafuta na ufunguo, gari ita start. Lakini moving, gari kutembea inahitaji vitu tofauti tena. Inahitaji vitu tofauti. Inahitaji tairi, na zile tairi ziwe na upepo. Maana tairi bila pressure cannot move. Ndio umuhimu wa pressure. For one to live life with a purpose, mpaka kuwe na pressure, kuwe na msukumo. Kwa hivyo tairi ziwe na upepo, steering, tuko sote, engine na gari itaenda. Tairi, engine, steering na a qualified skilled man akae mahali pasawa and apply the right skill. Asipo apply the right operation haiendi, ni mpaka awe skilled. Asimame akae pale kwa hiyo trailer, afanye maneno pale, sasa uone inasonga. Sasa haya mambo ya rohoni haya, ukiroho una kanuni zake. Kanuni za kiroho zikikosewa, roho atashindwa na mwili. Tuendelee kusoma. Ngoja niangalie kidogo. Najua wala hamkuwa hapa Wednesday, mnanilazimisha kurejelea. Ndio unaona tukija kwa ibada Sunday, watu wengine wanapiki haraka, maana wao wako mbele kiroho. Ndio maana tunaambia watu waje morning glory. Kwa nini nikienda sehemu nyingi wengine wananikumbusha topics nilizowafundisha miaka 15 imefika, 10 years. Ni kwamba huyo mtu moyo wake ulikuwa umejiandaa. Sikiliza, alikuwa pale, hakuwa nyumbani. Anaweza kuwa alikuwa pale mwili, lakini akili kwa nyumbani. Sasa huyo alikuwa pale na anasema, you remember when you came to our place and you taught us about the power of commitment. You remember, Reverend, when you came to our place, you taught us about praise, the power of praise. Na mimi sijasahau. Na mimi sijasahau, nasema mimi sijasahau. Tusome. Kae ndani ya Roho. Tuendelee. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu, nitasoma tena na mimi niwaulize, tugeuze haya maandiko. Niruhusu mimi niseme hivi. Kuna kitu nataka mimi niwaambie. Where our problem is, This is where the church problem is. Hii utaipata Pastor Benjamin, hii utaipata ndani ya makanisa. Hii utaipata katika marriages, ndani ya ndoa utapata hii. Ndani ya family, family ya kina fulani, boma la kina fulani, boma la kina fulani. Hii ndio utaipata kati yetu na majirani. Hii ndio utaipata kwenye makazi yetu. Hebu soma.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili. Kwa hivyo kama roho ameshindana na mwili na mwili ukashinda roho, na ikawa sasa mwili unatawala, matendo yake ndio haya.
ndiyo haya: uasherati,
Haya, mwesharati si rahisi awe kanisani.
uchafu,
Uchafu huo ni uchafu wa vitu vingine kama hivi tunaangalia kwenye mobile zetu kwa Facebook na TikTok. Kwenye Facebook ndio kuna vituko. Kuna vituko baba hapo, ni uchafu huo. Aha.
ufisadi,
Haya, ufisadi huu ndio huo. Sasa ufisadi imebidi sasa uwe legalized kanisani, maana vimeshindikana. Imeingia Kenyans mpaka kanisa limekubali issue ya ufisadi, maana it can't go katika transport, haiendi usipotoa au polisi ukawapatia 50 kama wewe ni mtu wa pikipiki, kama wewe ni mtu wa matatu, kila siku kuna pesa fulani inatolewa inapewa polisi. Watu wa malori kuna pesa fulani, kila kituo shilingi 50. Sijui kama sasa imezidi 100. Na hilo jambo sasa limekuwa yani ni kawaida hiyo. Ni kawaida hiyo. Hiyo si dhambi, hiyo ni kawaida sasa. Aha.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu si rahisi, lakini juzi nikasema hapa kuna vitu vingine vikizidi inakuwa hiyo ni sanamu. If we cannot do without anointing oil. Sasa kwamba kama mtu anaenda kuombea mtu huna anointing oil, sasa inabidi utoke kwa matatu urudie anointing oil umeacha ofisini, ama ukifika kule lazima ununue anointing oil. Good. Iko lazima, na wakati mwingine tutasema no, maana ni jina la Yesu. Au mpaka mtu awe na maji. Jamani, maji. Kama hakuna maji siwezi kuomba sasa wapendwa. Kama hakuna maji sasa nisameheni hapa sitaweza kuomba. Maana maji hakuna. Sasa hii imekuwa ni sanamu. Amen. Mpaka niangalie Yerusalemu. Mpaka niangalie Yerusalemu wapendwa, kule Israeli. Ni wapi wapendwa Yerusalemu? Ni huko. Amen. Mpaka watu waombe wakiwa wanaangalia Yerusalemu, maana Yesu alizaliwa huko na huko ndiko alisulubishwa. Jamani
uchawi,
Uchawi najua, lakini nikasema kutii ni bora kuliko mafuta nono ya mkia wa ndu, na roho ya waasi imefananishwa na mchawi.
mchawi,
Kwa hivyo unaweza kuwa mchawi kama wewe si mtii. It's a very big problem in the church. Hata sisi wachungaji tukishauri mtu hataki ushauri wetu, anakosa kutii. Sasa amefana, na ukimwambia ni mchawi anakula kanisa, maana kama sasa umemwambia kitu hakiko kwa Biblia, lakini roho ya kutotii imefananishwa na uchawi.
uadui.
Uadui huu, uadui, kama wewe ni adui, mtu na mkewe ni maadui, hawaongei. Mtu na mkewe, mtu na mumewe hawaongei. Mtu na mwanawe hawaongei. Kama wewe huwezi kusalimia wanao, kama wewe huwezi kusalimia mkeo, kama wewe ni mwana huwezi kusalimia mzazi wako, ni uadui. Huwezi kusalimia jirani, huo ni uadui. So uadui tumebebana nao na tunaishi na uadui na hali tumeokoka. Hata sisi wenyewe tuna uadui mmoja na mwingine. Unaweza kukutana naye, huwezi ukakwepa. Unaweza kuingia kanisani ukasalimia watu wawili watatu, lakini watano ukamwacha, kuonyesha una uadui na yeye. In the church, in the Pentecostal church, in the Pentecostal church.
Sasa in the Pentecostal Church. Lakini watu wa Mungu tungeokoka wokovu huu ungeruhusu wewe jua liende chini ukiwa na uadui na mtu. Huo uadui kati ya wewe na ndugu yako unatoka wapi? Uadui kati ya wewe na watu wa familia yenu unatoka wapi? Uadui, neno ni uadui. Uadui ni ya mwili, hii ni ya mwili, pia wa mwili hii. Uadui. Sasa uadui kama huo, kama uadui, spirit of bitterness inaweza kuenda kiwango hicho ikaua, and then the same spirit ikae ndani ya kanisa la Mungu. Watu wa Mungu, tunahitaji kuokoka tena. Kama kuna wokovu mwingine, tuambiwe tuokoke. Nenda pengine.
Ugomvi.
Ugomvi ni ya mwili haya. Haya kugombana haya ni ya mwili, haya si ya roho. Nawaambieni, na waji Bible study. Kila mtu yuko busy. Akasikia kwamba ugomvi ni wa mwili na haujakuwa justified eti wachungaji wakigombana haijalishi hawa ni rohoni. Ugomvi ni ugomvi. Iwe ni pastors to pastors, iwe ni pastor's wife to washirika, iwe ni husband to a pastor, iwe ni husband to a pastor who's a lady, iwe ni husband or pastor to the wife, ama mshirika or deacon or any leader, any. Yaani ugomvi ni ugomvi, ni ya mwili. Kama kuongea taratibu bila kugombana, watu hawawezi kusikia. Mambo ya kugombana haya ni mabaya sana. Ukiniuliza mtu kama mimi, ndio nakwambia ugomvi ukiwa ndani ya mwanamume ama ugomvi ukiwa ndani ya mke sababisha mke kuachwa na mume. Ugomvi ukiwa ndani ya mwanamume husababisha mwana wa kike aambie mwanamume, sikia nikwambie ndugu, kuanzia leo nimesikia hii ndoa imeisha. Basi acha na kuchosha, weka kaa usome ukiwa mdogo. Mwanamume anaambia mkewe, mimi hii hali yako ya kugombana hii, na Methali inasema heri kuishi katika nyumba ndogo kuliko kuishi katika nyumba kubwa. Heri kuishi katika kona kona pale kuliko kuishi katika nyumba kubwa pana na mwanamke mgomvi. Mwanamke mgomvi anaogopewa. Wengine hupewa talaka sababu ya ugomvi. Ugomvi si mzuri, ni ya mwili, na hiyo yote inatokana na roho anaposhindana na mwili, alafu roho anashindwa na mwili. Kwa nini? Kwa sababu kanuni za rohoni hazijachukuliwa. Kanuni za roho ni maombi, kanuni za roho ni neno, kusoma neno. Kanuni za roho ni maabudu. Maana mwanadamu anapoabudu, moyo wa mwanadamu huo unabadilika. Ni jambo la ajabu sana na kuabudu. Mungu ndiye anajua hali ya kuabudu. Kwa nini mwanadamu akiingia kwa kuabudu, moyo wa mwanadamu hubadilika? Na ndiposa tunasema watu wafike kanisani mapema, wapate nafasi ya kuabudu na kusifu, ama kusifu kuabudu. When they miss that, they miss something big here. And I will speak it, speak it. Na unakuta kanisa la Mungu ina maneno madogo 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 madogo, mengine hata hayana maana kabisa, madogo madogo tu. Kuumana na kulala, kuumana mgongo kulala, kuumana mgongo kulala. Ni kina nani hao? Sasa baba ama mami, tutajadiliana. Kwa hiyo si tuyaache usikie tu kile nakwambia, vitu vidogo vidogo. Je, huko kwa nyumbani wanaabudu, wanasifu, wanasoma neno? Na kwa nini watu wa Mungu wanafunga na wana uadui? Why are we fasting and we are bitter to one another? Ni vile umesikia nikisema kuna mrengo fulani umeachwa.
Wivu. Wivu.
Wivu. Wivu pia ni ya mwili haya. Wivu hayo pia ni ya mwili. Kuna Wivu mzuri, wivu mbaya. Lakini huu unaongeleshwa hapa ni wivu mzuri. Maana juzi nilikuwa nazungumzia juu ya good envy. Good envy. Na wivu mzuri ni mzuri tu, openly. Utakuta mtu anamwambia mwenzake, bwana hata nimeona wivu bwana. Yeye ni mtu na rafiki. Nimeona wivu. Fulani umeachieve hii. Hata mimi anafanya. That's very good. Lakini wivu mbaya sasa ni ule wivu ambao mtu, wivu mbaya unaandamwa na fitina. Kama mtu ana wivu mbaya, baada ya kusikia wivu, kuna kitu chengine kitatokelezea pale, ni fitina.
Hasira,
Hasira. Haya. Inasema muwe na hasira, lakini jua lisichwe mkiwa na hasira. Hiyo ni kazi nyingine ngumu, maana mara nyingine hizi hasira huwa tunavuka nazo mpaka giza linaingia. Hasira naamua si mbaya, maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ukasirika. Lakini hasira hiyo isitupate tukaenda chini ya machweo ya jua tukiwa na hasira. Sijui wako wapi watakatifu wa Mungu. Ndio ukasikia huu ndio wokovu kamili. Wokovu kamili uko hapa. Aha.
fitina,
Fitina. Fitina hizi si za rohoni, fitina ni za mwili.
faraka,
Farakano. Farakano. Mambo ya uzushi. Faraka, mambo ambayo haieleweki. Unaongea vitu ambavyo vitaleta uzushi. Na mwenzako akijua ulitamka hivi juu yake, naye ataongea. Akiongea, akizua, hizo zaitwa faraka. Farakano. Watu wakifarakana hauwezi kushirikiana. Watu wakifarakana hauwezi kusaidiana, si kimawazo, si kihela, si kiushauri. Kanti faraka. Mafulani si mtu bwana. Si mtu vipi? Jana alikuwa ni mtu. Ah, si mtu. Mimi nimekwambia fulani si mtu. Na wewe hataki kukueleza zaidi hapa, amekwambia tu fulani si mtu. In fact hafai. Ameongezea hiyo kwamba fulani hafai. Sasa hayo mambo tungeyakuta duniani kule ambako watu kule hawajakutana na nuru. Lakini kama mambo hayo tena ndio tutayakuta kwa kanisa la Mungu, tunahitaji msaada sana. Tunahitaji msaada mkubwa sana. Bwana tusaidie sisi wachungaji, neno kama hili tulifunze Sunday. Pasipo kufikiria, mtaona mmekosa upako. And that is the problem with Sunday. And I always say this as a minister. Why? Because ninaelewa shida za Sundays. Ukiona watu wanakuja Bible study, these are people who are ready kufunzwa. People who come on Sunday, they want to hear preaching. Unaona mtu anahubiriwa, anatoka akiwa amefarakana na mwenzake. Ama alivyofarakana na mwenzake, hajamsamehe kwa kamili. Those are the things.
uzushi.
Uzushi. Fitina, faraka, uzushi, they are related. Uzushi. Unamwona fulani? Wewe unamjua? Wewe unamjua fulani? Ile ndugu. Ile ndugu Pastor Benjamin unamjua wewe? Wewe tuulize sisi. Tuulize sisi, kuna wakati pa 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 ka mbegu ameweka. Na Pastor Benjamin hata nyamaza. Hata nyamaza. Anaenda anaambia mwingine. Mwingine anaenda anakuta watu wanaomba. Anasikiza hao maombi kidogo.
Pastor Benjamin ama ninamwombea mama yake Joseph, alafu anasikia neno fulani pale, vitu vinaleta uzushi, uzushi kati ya ndugu na ndugu, kati ya dada katika Bwana. So unaweza kuwa na family ambayo imegawanyika. Nafikiri niwaambie out of experience, kama kuna kitu kigumu ni ukutane na family ambayo imegawanyika, ambayo kila Christmas walikuwa wakikutana, ambao kila first day of the year walikuwa wanakutana, wanachinja ng'ombe ama wanachinja mbuzi. Family ya watu 25, family ya watu 22 ama 20 ama 19, watoto pamoja na mama yao ama mama zao wanakula pamoja, na wengine wamealikwa, almost 25, 30, 26. Today ukute that family imegawanyika vikundi vitatu. Kuna watoto wa baba, kuna watoto wa baba na mama, kuna watoto wa baba, kuna watoto wa baba na mama, kuna watoto wako pamoja, kuna watoto wametengana. That is too painful kwa mtu anayewajua. Na hiyo yote ni kwa sababu ya uzushi, fitina,
Fitina, faraka, hasira,
faraka, yani no, faraka, farakana, faraka, fitina, hasira, wivu, vitu hivi vimeingiliana.
faraka, fitina, hasira, wivu,
Na mmoja hataki kusikia mwenzi wao akisifiwa, na hata mwenzi wao kama analalamikia kitu cha sawa, kuna watu wamefeva mwingine kwa sababu yeye ana fedha. Hivyo vitu ni vitu vibaya sana in the family. Wanamfeva fulani, maana fulani ana fedha fulani, hata kama naye pia anasaidia, lakini kwa sababu fulani ana fedha zaidi kuliko yule, sasa huyo hawi favor. Hiyo sasa family na unakuta sasa is a very very big problem. Na mtego uko wapi? Wakati wale waliookoka nao pia wameangukia mtego huo, sasa that is a very big problem. Kama unanisikia. Wakati wengine pale ambao wameokoka nao pia wamebaguana na wameokoka, that's a very big problem. Alafu nje wanaambiana watu wameokoka, lakini ndani ya family they have a very very big problem.
usuda, usuda,
Usuda ni kama mzigo ulio ndani ya mtu, ni kama chuki ambayo mtu amebebana, amebeba mwenzake, amebeba mwenzake, na ni kama hataki kuwa wazi, kama amweleze kwamba mahali fulani, mahali fulani uliniudhi na hivi na hivi, kwa hivyo mimi sijakuwa hivi na hivi. Usuda. Amebebana, mtu huyu amebebana, lakini hawezi kuwa wazi kwa mtu. Ni ya mwili yale mambo, na yanaudhi roho, yanaudhi roho. Na next Wednesday nitayaangalia Kiingereza, niangalie tena Kiswahili, nikuletee maana yake safi juu ya hilo neno. Maana hilo neno neno la ndani sana. Nimeeleza kidogo tu ambayo hata mtu mwingine hata kwa mtandao pale huenda wasiweze kuelewa vizuri. Okay, next Wednesday I'll come with the proper.
ulevi,
Ulevi uko wazi. Ulevi uko wazi, tendo la mwili.
ulafi.
Ulafi ni uchoyo. Mtu mlafi ni mtu mchoyo. Kumbe uchoyo nao, ulafi nao huo ni wa mwili, si wa rohoni.
Na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema Kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Yeah. Sasa watu watendao mambo haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu tuokokeni, hata na mimi Bwana nisaidie. Na sasa nikauliza, kwani tutaokoka mara ya pili? Na tuliokoka. Kitu ni tuacheni na vitu tuliokoka. Let's live this life. Tuachane na maisha haya. Maana yaliyofanana na hayo tuliyoyasoma, ufalme wa Mungu si wetu. Lakini sasa hilo tunalijua, hilo tunaongea, tunafunzana, lakini swali ni linagusa mtu kweli? Ili hiyo inagusa mtu kweli kwamba mambo yaliyofanana hayo na mambo yaliyofanana na hayo
Nawaambia na mapema.
nitawaambia na mapema, hawatauona ufalme wa Mungu. Je, linagusa watu hilo? Hata ukalisoma Sunday hapa litagusa mtu? Si Bwana atusaidie. Na tunapenda kuhudumu, tunapenda kuimba, tunapenda kuomba, twafunga, twamtolea Bwana sadaka, dhabihu kwenye madhabahu. Bwana tusaidie. Hapa ni beginning. Sema amen.
Amen.
Bwana tusaidie. Hapa ni beginning.
Amen.
Romans 12. Soma tu kidogo tu na mahali pale nataka nieleze kwa dakika 2 niwaachilie watu wa Mungu hawa.
Roma 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iliyo iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hii ndio ibada yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Sasa next Wednesday nitaanzia mambo ya tusifuatilishe namna ya dunia hii. Kama kuna kitu kigumu, kama kuna kitu kigumu, Kiingereza tunasema if there is a hard thing is to be conformed by the things of the world.
Wala msifuatishe.
Kufuatisha kumetushinda nguvu. Tunafuatisha namna ya dunia. Hebu tafadhali nifuate vizuri, fuate vizuri upate hii. Tunashindwa kugeuzwa katika nia zetu. Wengi tunafuatisha namna ya dunia, na nitachambua 1, 2, 3. Juzi mimi nilisikia vibaya sana. Nikasikia moyo wangu umeumia vibaya sana. On Sunday. Was it on Sunday? No, Saturday. Natoka harusini, nikuja nyumbani, nachukua gari pale, fika mahali pale, Ray Joe kachekiwa insurance kwa sawa, driving license baba. Sema hata ni huwa sibebi. Haya. Mbona je? Mwambia kitambulisho ni namba hiyo. Karudia tena. Sema baba hakuna. Baba ingia hapa twende station. Ingia hapa baba twende station. Kule nangojewa na married couple. Kule mimi nangojewa na married couple. Mkutano wa married couple wananisubiri kule niende nikawafundishe. Mwambia mami, baba, niko kazini kama wewe, ingia hapa baba twende station. Ulikuwa wakati mgumu sana kwangu. For 15 minutes that was the hardest time for me. Na nikajikuta mimi mtu mzima na akili zangu Umekuwa mtumwa kwa mwana wa kike, hata ushine senior kuliko that lady. Lakini kwa sababu I'm too busy, I have not organized myself kuhakikisha driving license before it expires, I have another one. What am I saying? Namna ya dunia. Dunia kuna vile inapeleka mambo yake. Na mpaka wewe na mimi tuwe very careful, tusishikwe kwa mitego hii. Maana sasa wewe jifikirie, kule kule wewe ni mgeni, wale wanakusubiri ukatoe neno, hawana habari kwamba wewe mtu mzima na akili zako huna habari kwamba driving license ina expire. Na nitawaeleza mambo mengi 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 zaidi. Even this nani za mwananchi, hizi nani za mwananchi. Jana usiku kuna kitu Mungu alikuwa amenipa nipeane kwa hizi bunge za mwananchi. Mnaona wana concentrate na vitu ambavyo sasa havitusaidii. Vitu vile vinatusaidia, vitu vile ambavyo vinatusaidia. Kama mtu anakuambia hii tu bila 250 daily or 150 daily analipa kwa polisi kwa hii tuktuk, hawezi kuwa kwenye barabara as long as anapita kwenye yale maeneo ambayo wako mpaka utoe 50. Mpaka utoe 50. Na kukija zamu ya mwingine naye mpe 50. So unaweza kuspend 250 ikaingia polisi. Na hiyo ni normal. Si jambo geni hilo. Hiyo ni normal. We are in Kenya. Sasa mara nyingine sisi tunadili na vitu ambavyo si. What do we do? We have to be transformed by the renewing of our minds. Kuna vitu mtatofautisha ambavyo wewe unastahili kuviangalia na mapema kabla hujaingia katika mitego, na vingine ni ukubali uingie katika mitego, Mungu akuinue uingie maeneo mengine, lakini that is not easy. Si Mungu atubariki na tusaidie. Tusimame.